Hayo malipo ni kwa mwezi au ni kwa wiki? Ah, sawa. La, sio eti nabagua sana, ni vile kwenye kazi yangu ya mwisho. Hello? Hello?
Vipi rafiki?
Kwa kweli busara haipo duniani. Hawa watu wamenikatia simu kwa sababu nimesema malipo wanayotaka kunilipa ni ya chini kidogo. Hapo nitamlipa msaidizi wangu wa nyumba na nitumie kwa usafiri wangu kwenda kazini na kurudi nyumbani.
Pole sana rafiki yangu. Siku hizi kutafuta kazi imekuwa jambo gumu sana kufanya.
Ni kweli siku hizi kupata kazi nzuri ni balaa. Sasa tutafanyaje?
Kweli, itabidi tumejiajiri wenyewe rafiki yangu. Akina kwambia soko ni chafu. Huku nje hakuna mwanamume mzuri wala kazi nzuri yani.
Hapo upo peke yako, mwanaume wangu ni mzuri.
Haya sawa, lakini bado huna kazi. Ukiangalia vizuri, sote tupo kwenye mahangaiko hayo hayo. Aki rafiki, mimi naona sina njia nyingine bali kuwa na umaarufu kwenye TikTok, nifikie watazamaji wengi, nilipe kama mshawishi wa mitandao ya kijamii. Nikifika hapo, shangazi yangu na saloni yake hawataniona tena.
Kwa kweli shangazi yako sio mbaya vile.
Wewe unajua tu upande wake mzuri. Haya, nahitaji kurekodi video zangu za mtandao.
Sawa, leo napanga kupalilia shambani.
Oh, sawa. Vizuri. Haya, sasa wewe utapalilia shamba lako, mimi nitakuwa nikirekodi nikisema jambo. Si unajua mimi ndio Soft Life Brand Ambassador.
Ndio, ni sawa.
Twende.
Twende.
Wow, Flo. Ulianza lini kuwa mkulima shupavu hivi? Hata sikuwa na maendeleo haya nilipokuja kukuona.
Ai, hii hapa, hii hata si kitu kubwa. Hii hapa ni ya kutusaidia tupate lishe na kile Johnny anapata pia. Nahitaji pia niwe na mazao mengi ili nipeleke kwa mama mboga.
Wow.
Unajua tu siwezi kaa hivyo bure eti natafuta kazi. Na wewe pia usiwe unasubiri video yako nzuri itrendi.
Kweli.
Wapaswa kurekodi video mingi kila mahali.
Nimekuwa nikifanya hivyo, lakini sijui nahisi kwamba kuna kitu kinakosekana. Nataka video zenye ushawishi. Na nikuulize, bado unawazia kurudi Nairobi kutafuta kazi?
Kusema kweli sitorudi Nairobi. Siyatamani tena hayo maisha.
Una maana kabisa. Ningasikiliza familia yangu aliniambia nitoe mwanamke bure kama wewe. Bure kabisa, toka hapa.
Hata wewe huna maana kabisa.
Eh?
Ulinidanganya tu bila aibu kwa maneno yako mazuri. Unafikiri hao watoto watakula maneno yako mazuri, eh? Nipe hizo hela. Nipe. Ah, nipe.
Wewe.
Ai, ai, nipe hizo hela. Nipe. Ai, nimesema unipe hizo hela.
Hapana, sitorudi Nairobi kutafuta ajira tena. Ndio niishi kama mkimbizi. Huku angalau kuna hewa safi. Pia kuna sehemu kubwa ya Junior ya kutambaa na kutembea. Unaona? Unajua kupata hewa safi Nairobi si jambo la kawaida.
Ndiyo, kwa kweli umesema kitu kizuri na napenda mawazo hayo.
Lazima nifaulu kwenye ukulima. Nitapambana kwa hii hali mpaka nifaulu. Nini? Mbona unaniangalia ukitabasamu hivyo?
Nadhani nimepata mada inayofaa kwa TikTok yangu. Nitarekodi safari yako ya ukulima.
Ati nini? Una uhakika?
Rafiki, sikutanii.
Lakini hata mimi si mkulima mkubwa. Hakuna kitu cha kufuatilia hapa, hakuna kitu cha kuona.
Usiseme hamna kitu hapa Flo. Na ninavyokujua wewe na bidii yako, ndani ya miezi michache utakuwa tayari umefanya maendeleo makubwa sana. Hivyo upo tayari kwa hili?
Sawa, lakini sitaonyesha sura yangu. Waonyeshe mikono, waonyeshe mimea, waonyeshe safari hii yote, lakini sio uso wangu.
Nakubaliana nawe, nitatumia uso wangu. Yaani hili limenifurahisha. Huu ndio msukumo vijana wanahitaji.
Na kwa kuwa wewe unanirekodi bure, utanipeleka salon bila malipo.
Sawa.
Sawa. Unajua nini? Tunaanza sasa hivi.
Sawa.
Aya. Junior ashalala.
Sasa nimeamua kufanya ukulima kama kazi yangu. Na nitaifanya kwa ukubwa, Johnny.
Wow. Ni habari nzuri. Nitakula kwa hilo. Cheers.
Hey, subiri.
Unafikiria Flo anapaswa kufanya ukulima kama A, biashara, B, kulisha familia au C, kujifurahisha? Tafadhali tujulishe mawazo yako. SMS au WhatsApp jibu lako kwa iShamba kwenye nambari 0748153120. Au unaweza kujibu maswali yetu kwenye mtandao ya kijamii ya TikTok, Facebook na Instagram kwenye akaunti zetu za @ShambaShapeUp. Tungependa kusikia kutoka kwako. Hadi wiki ijayo, kwa heri!